GM iko na manufaa kabambe haswa kwa kukabiliana na hali ya anga na kufanya tuwe na more yields. Yaani mbegu ambayo tunatumia inaweza kutoa mavuno bora.
Na serikali zote ziligundua kwamba Wakenya wanahitaji chakula cha kutosha, na GMO ni kufanya chakula maybe ikuwe na resistance kwa anga, ikuwe na resistance kwa ugonjwa. Najua kuna maswali mengi watu wauliza. Wengine wasema ati ukikula GMO utapata kansa. Wanasema ati ukikula GMO kama wewe ni mwanaume utamea matiti. Hiyo maana maswali watu wasikia. Wengine wanauliza kama hiyo chakula ya GMO ni safe ama sio safe. Nataka kuambia Wakenya na watu wa Mumias na Kakamega wote, GMO ambayo imewekwa mkono na NBA iko safe kwa sababu ile mikakati imewekwa na serikali inahusisha NBA na mashirika mengine mingi ambayo inafanya kazi pamoja. Kuna KEPHIS, kuna Pest and Control, kuna NEMA na mashirika mengine mingi. Si ati mtu mmoja ataamka leo na aseme hii iko sawa. Mimi kama Wamatsi, kama chama na bodi, hatuwezi sema tusimame atipitisha hii. Mashirika ile inaangalia ni mingi, serikali iliweka mikakati mingi kuhakikisha kwamba mtu mmoja hawezi amka na amue iko namna hii ama haiko namna hii.